Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza shukrani. Katika somo hili tunaumba moyo wa shukrani, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2023. Na tutakuwa na maombi ya siku 24, tarehe 1 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 12. Katika siku hizo tutakutumia mwongozo wa maombi ambao utakuongoza kumshukuru Mungu kwa kila mwezi ambao amekupa kuishi katika mwaka huu, lakini pia kupata nafasi ya kutamkia mema mwaka unaokuja, na neema ya Mungu itasimama pamoja nawe kwa namna ya ajabu. Maombi haya ni ya muhimu sana kwa sababu yatakusaidia kuwa na mkazo, kufocus katika mambo yaliyo mema na kuachana na mambo yoyote yatakayokuharibia safari yako Mungu atakapokujalia kuingia mwaka 2023. Na siku ya leo nitakusomea kutoka katika Injili ya Marko sura ile ya 6. Injili ya Marko sura ya 6 kuanzia aya 36 mpaka ya 41, na tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye anatoa muda kufuatilia na kusikiliza vipindi hivi. Masomo haya yakawe na baraka kwake. Bwana, ukamuinue, ukamuumbie moyo wa kushukuru wewe, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba ninakusomea kutoka katika Injili ya Marko sura ya 6, nitaanza kusoma kuanzia aya 36 hadi 41. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaambia, waketisheni wote vikao vikao, pengine penye majani mabichi. Wakawaketisha, wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili wakawagawia wote. Tunaona namna ambavyo kuna uhitaji katika kundi, katika huduma aliyokuwa nayo Yesu wakati huu. Amekaa na watu muda mrefu, amewafundisha neno muda mrefu. Wanafunzi wanashauri, mwalimu, waage watu wakatafute chakula. Yesu analeta hoja nzuri sana. Anawaambia, wapeni ninyi chakula. Wanafunzi kwa haraka wakajiangalia wao na kile walicho nacho. Na ndivyo ambavyo sisi tumekuwa tukifanya. Mara nyingi tunapokutana na hali nyingi za maisha, huwa tunajiangalia wenyewe. Unaangalia vihela kidogo ulivyotunza kwenye akaunti yako au kwenye kanga zako hapo, alafu unajipima, unajiona sina nguvu ya kufika huko. Na wao wanauliza, wanasema, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Haitatosha, kundi ni kubwa. Na sisi tunayo mambo mengi, kuna picha na maono na ndoto ambazo Mungu amewekeza ndani yetu ni kubwa mno kuliko unavyoweza kufikiri. Ukijiangalia mwenyewe hautoshei kuikamilisha hiyo ndoto. Unapoangalia habari za malezi ya watoto nyumbani kwako, kwamba uwapatie mambo yaliyo mema, yaliyo mazuri, unahitaji kuwa na fedha ya kutosha. Ukijitazama mwenyewe unaona kabisa kwamba hapa bado niko nyuma. Utauliza tu swali, dinari 200 itanifikisha wapi? Yesu anawauliza, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Wanamletea jibu, iko mitano na samaki wawili. Kundi ni kubwa, tunafanyaje? Yesu anachukua hatua za ajabu mno. Biblia inatuambia akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao, Penye majani mabichi. Sijui wanafunzi wakati wanawaketisha hawa watu walikuwa wanafikiri nini huko ndani mwalimu atafanya. Hii mikate mitano na samaki wawili anatuambia tuwaketishe watu, wanakula nini hapa? Kwa hiyo watu wakaketi katika safu safu. Hapa kundi la watu 100, hapa kundi la watu 50. Biblia inatuambia akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, macho yake yalitazama mbinguni. Tunaandikiwa kwamba akatazama mbinguni. Alafu jambo la kwanza anafanya ni kushukuru. Anamshukuru Mungu kwa sababu anao uhakika kwamba Mungu ndiye atoaye, Mungu ndiye afanikishaye, Mungu ndiye atuvushaye, Mungu ndiye atupaye nguvu na uweza na mamlaka. Kwa sababu hiyo hatuna haja ya kuhofia dinari 200 tulionayo, hatuna haja kuhofia uchache wa mikate na samaki wakati kundi la kulisha ni kundi kubwa. Tunachopaswa kukifanya ni kutazama mbinguni na kumwambia Mungu asante kwa kuwa wewe utatoa kwa ajili yetu, utazidisha na kuongeza. Biblia anasema akaimega ile mikate akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili wakawagawia wote. Angalia muujiza mkubwa unatoka katika moyo wa mtu apendaye kushukuru. Ningekuwa mimi leo nipewe nafasi ya kuombea hiyo mikate iongezeke, pengine hata shati ningetoa. Ningeomba maombi fulani hivi ya moto, ningegalagala hapo. Lakini kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo Yesu Kristo juu ya Baba, anamshukuru Mungu. Anasema asante Yesu kwa kuwa utatoa. Asante Mungu kwa kuwa utaachilia. Ndani ya moyo wako jifunze hivyo. Jifunze kumshukuru Mungu hata kama kuna uhitaji, hata kama ulicho nacho ni dinari 200 au ni mikate 5 au ni samaki wawili, mwambie Mungu asante kwa kuwa utanipa kulingana na uhitaji uliopo. Hautaruhusu mambo yaharibike bila kukamilika. Kila kinachohitajika Mungu atatoa. Neema yake itasimama pamoja nawe kwa namna ya ajabu, kama ambavyo linatendeka kwa watu walioketi safu safu, hapa 100 hapa 50, ndivyo Mungu atakavyokutendea kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye mashamba yako, kwenye biashara zako, ofisini kwako, ndivyo Mungu atakavyokutendea. Inua tu moyo wako, mwambie Mungu asante. Bwana Yesu akutunze na neema yake izidi sana kwako. Amen.